Viongozi wa kaunti ya Turkana wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai wamemshambulia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai aliyotoa wiki iliyopita kwamba mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon Edung amenunuliwa nyama ya milioni 80 Nairobi ili kukoroga kura za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Viongozi hao wamemwonya Gachagua kwamba wachane na Ethekon kwa kuwa anafaa kuwa na nyumba ya thamani hiyo. Viongozi hao walizungumza wakiwa na chuki Turkana Kaskazini kwa hafla ya mchango wa kuinua akina mama sehemu hiyo.
Erastus cannot be abused by anyone, by any professional, because huyu ni msomi ambaye sisi Turkana hii tunamwogopa, tunamheshimu. Umetusi rais ya kutosha kwa lugha chafu, haufai kuwa kiongozi Kenya hii.
Saa hizi kwanza tuko na mafuta. Hii mafuta yetu utatuona hiyo Nairobi tukimiliki manyumba ya milioni 200, manyumba ya milioni 300. Nataka kukwambia ni wakati ya Waturkana. Wewe utaacha kututusi Mheshimiwa Gachagua.
Sisi tunataka kuweka kura ya Ruto kwa gunia moja na tutume Nairobi, na wewe usimame uone. Sisi Waturkana ni watu wa ngamia, si watu ya kondoo ile inafungwa kwa mlango. Erastus yako na ngamia. Tukiuza ngamia yetu hailingani na kondoo yenye wewe unafunga funga.
Wakati rais anasema kwamba wewe ni mkabila, umethibitisha kwamba wewe ni mkabila. Wewe unapenda tu kutaja watu wengine wa kabila zingine kwa ubaya. Kwa hivyo tunakukanya, tafadhali wacha tabia mbaya.
Na mtazamaji, na tuye radhi, sio nyama ila ni nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 80.